Wa anna hadha sirati mustaqima, anamwagiza Mtume sallallahu alayhi wasallam aueleze umma kwamba hakika hii njia yangu imenyoka, njia ya Uislamu, njia ya tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama imenyoka, yakafuata maelekezo, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subul, wala msifuate njia nyingine, vijinjia vya pembeni pembeni vikakutoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatafarraqa bikum an sabilihi, vitakugaweni na kukutoeni katika njia ya Allah iliyonyoka. Dhalikum wasakum bih, huo kwenu ni wasia wa Allah. Bila shaka njia iliyonyoka ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Qur'ani, ni sunna, ni aqida iliyokuwa sawa, sio kuzua katika na kuongeza katika dini. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wacha Mungu, ili mpate kujikinga, muweke baina yenu na baina ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala wiqaya. Wa minas subuli almufarriqa allati tufarriqu biman ittaba'aha sabila Allah, na miongoni mwa njia ambazo zinamfarikisha na kumtoa mtu katika njia ya Allah jalla wa ala iliyonyooka ni pale anapoiacha njia ya sawa aliyoishuhudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ameishuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ni njia imenyoka, akaamua kuwa na mambo yake mengine ya kuongeza katika dini. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali yoyote, ibada yoyote haina amri wala maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fahuwa raddun, hiyo ibada atarejeshewa mwenyewe, haitambuliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haina malipo mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Mabtadaa qaumun bid'atan illa naza'a Allahu anhum min as-sunnati mithlaha, hawapati watu kuzua na kuleta jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa pahala pa hiki kilichozuliwa inaondoshwa sunna mfano wake. Wako baadhi ya ndugu zetu Waislamu, watu wakakesha misikitini wanasherekea Lailatul Israi wal Mi'raj. Wapi katika hadithi hata dhaifu kwamba Mtume aliwakusanya masahaba ridwanullahi alaihim katika maisha aliyoishi baada ya Isra na Mi'raj, akawa akikaa nao akivuta akikumbuka kwamba ni tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Hakuna kauli ambayo imepasishwa na ahlul ilmi kwamba hiyo ndio ilikuwa Lailatul Isra wal Mi'raj. Ndani ya Mi'raj Mtume alifaradhishiwa sala tano, lakini wallahi utawaona hawa ambao wamebeba bango la yusalluna ma'al jamaa, bal inna ba'dhum hatta la yusalluna aslan. Au tuoni umuhimu wa kuhamasisha na kuwahimiza watu katika swala za jamaa, bali hata fardhi wengine zinawapita kabisa hawaswali. Wa sharral umuri muhdathatuha, na katika mambo mabaya kabisa ni kuzua katika dini. Wa kulla bid'atin dalala, na kila kitakachozushwa kikidhaniwa ni katika dini, huo ni upotevu na wala sio katika dini.